Yes sir. Woza. Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Tunachapa episodi safi ya 23 tu na mzigo bomba sana. Bon appetit, Your Majesty. Sound ni ya DJ nite mgejezoni. Nazidi kutala bindadi na sizi moja bomba zaidi. Lakini sasa kumbuka tuko mwisho mwisho kabisa. Lakini pia shout out sana kwa wadau wote pande zote za ndani na nje ya Tanzania kwa sapoti kubwa sana ambayo wamekuwa wameionyesha toka tulipokuwa mwanzo hadi sasa tunavyozidi kuelekea ukingoni kabisa wa picha bomba zaidi hapa kutoka kitengo pale 0686414059 unaweza ukateta na sisi hapo WhatsApp, mambo yakawa sawa zaidi. Hii hapa tuanzie hapa. Hatimaye kilikuwa ni kipindi ambapo binti anaonekana ampata mshtuko kidogo, na mfalme bado alikuwa anaonekana akimkea sana, anamwita Cook Yeon. The King anasema lakini kuna kitu muhimu sana nahitaji kukuonesha kwa sababu naamini pia ni kitu chenye upekee sana. Binti alifurahi sana, anasema itakuwa amefanikiwa kupata kile kitabu ambacho kitaweza kumrejesha nyumbani. Lakini sasa kuna muunganiko na mchanganyiko wa kumbukumbu nyingi sana ambazo zimeanza kupita katika akili ya binti, kumaanisha kwamba naye katika moyo wake tayari kuna nafasi ya kitu ambacho kinakuwa ni kigeni zaidi. Sasa wajomba na wenyewe wanajadili namna gani wataweza kukabiliana na huyu mnyabumbu. The King anasema lakini Consulate Kang ameshamaliza kipande chake cha kazi, kwa hiyo sasa sehemu yote ambayo imesalia kwa ajili yetu sisi kwa ajili ya kuikamilisha. Basi wakiwa wanaongea yale, binti anaingia katika chumba ambacho amehifadhiwa yule mwanamama Zekila ambaye alikuwa anatoa msaada mmoja kuhakikisha anafuta ushahidi tu ili Consulate Kang asije akapatikana na hatia. Lakini sasa Consulate Kang baada ya kuja huku, wewe alisema sina chochote cha kuweza kuambia, hii ni kwa heshima yako na kwa neema zako tu, kwa nitaitunza siri. Yule binti alichomoa kijisu kidogo sana akampanjika pembeni hapo kwenye eneo la shingo kwa pembeni, kumpotezea maisha na kupoteza ushahidi mazima. Alafu binti ana yeye namna hiyo kibabe zaidi. Narudi sasa upande wa pili kwa binti Yon akiwa anamsubiri The King. The King leo alikuja na mavazi fulani, anasema inamaanisha juu ya maisha marefu, burudani na sherehe, kwa sababu siku chache zijazo tutakuwa na sherehe ya bibi yangu, hivyo najiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kushiriki katika kuburudisha. Lakini kabla sijaenda huko, naomba ni dance mbele yako, nipe max kadhaa tu. Basi mnyama alianza kucheza namna hiyo. Hai sasa binti bado anazidi kumbuka tu miongoni mwa kumbukumbu za nyuma sana. Okay. Basi bado binti anakumbuka mambo mengi sana ambayo alipita hapo nyuma juu ya watu hao wawili. Kuna namna binti anaanza kujihisi tofauti zaidi pindi ambapo anamwona mkali, namna ambavyo alikuwa anampigania sana. Kamzozo zaidi. Hii hapa Bon Appetit Your Majesty, The Chosen One. Zidi kuitafuna tala bintibu ikiwa na kuwekea muktadha sai zaidi. Alafu lugha imetulia mahala pake, au sio? Moja kwa moja tunaingia upande wa pili sasa. Mjomba anasema kuna kitu ambacho alikihifadhi kama siri. Basi mtu anashangaa ni Yang Jigyun, mtu ambaye anashirikiana naye. Sasa inakuwaje ameweza kukamatwa na mjomba? Anasema ndo ulikuwa unaharibu michezo eh? Anasema muda unakuja tu. Time has come. Don't worry. Everything gonna be light. Anasema wana silaha yao moja asili sana. Kuna mtu ambaye amehifadhi muda mrefu zaidi. Anasema mtu huyu ataweza kufanikisha juu ya jambo ambalo liko mbele yao. Anasema ndo waga alimdipozi Queen Yeon. Lakini kwa sasa ni mtu ambaye amekumbatia mdoli ambao una maana kubwa sana kwetu sisi. Kwa kupitia mtu huyu tutaweza kuhakikisha tena tunasambaza matone ya damu, kwa sababu huyo ndo mtu ambaye alikuwa deposit na Queen kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa tutaweza kumtumia na kuna jambo ambalo linakuja hapo mbele. Anasema katika pale sasa Kuwa na machafuko na kiwango kubwa sana cha damu kutokana na mpango ambao amepanga safari hii. Anasema kila kitu kitaweza kusambaratika kupitia mtu huyu. Lakini sasa The King baada ya kutoa burudani ya kutosha tu mbele ya Kuku Jioni, aliomba tu maua yake kwa kile ambacho amefanya, lakini pia kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kumwambia binti usiku wa leo. Anasema ina maana bado na mpango wa kuhitaji kuondoka. Ikiwa ukifanikiwa kupata Magnolog utaweza kuhakikisha unarejea ulikotoka. Binti anasema pasipo na shaka. Anasema haijalishi itakuwaje, ila sihitaji uondoke, kwa sababu tangia ile siku ulikuja uliweza kubadilisha kila kitu katika maisha yangu, hivyo unahitaji uendelee kusalia, mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Binti anasema sasa shida ni tofauti ya muda, lakini pia tofauti ya wakati. Mwanaume akuwa na mengi ya kusema tu zaidi ya kumvalisha ring katika eneo la mkono. Anasema kila asubuhi ambapo inafika itakuwa ni kama unazidi kuona mwanga mpya wa maisha. Alikuwa na vitu vingi sana vya kusema mtaalam The King zidi ya Kuku Jioni. Kizaza kinazidi kusonga tu, kwa usikate moto zaidi. Lakini baadaye aweza kumuuliza binti juu ya kitu kimoja tu, kwamba ni kweli kila ambacho nakifanya unakipenda au ni tofauti na vile ambayo iko kwenye akili yako. Basi kama iko sawa, tafadhali niangalie na usije ukachagua nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini binti anamwambia mimi natokea katika wakati wa mbele zaidi, hivyo kuna utofauti sana. Lakini sasa kama itakuja kutokea bahati ya kuweza kurejea, labda naweza nikarejea. Na wanaume amuuliza kitu kimoja tu, anasema sasa itakuwaje kama utapata nafasi ya kuweza kurejea, utaweza kurejea huko ambako umetoka? Kama utaweza kurejea, naomba uweke kama ahadi tu, na hiyo itakuwa ina maana sana kwa upande wangu. Niambia hakika naweza nikarejea, lakini ahidi kitu kimoja tu, kwamba utakuja kwa mkatili. Nawaambia lakini hiyo pindi ambapo unaniangalia unaniona na ukatili ambao unaozungumzia watu wengi, basi ambia kitu kimoja tu, mimi nitakusubiri mpaka siku ambayo utakuja kurejea, haijalishi itachukua muda kiasi gani. Sasa The King ndo waga na draw hii hapa Manglok Book. Leo ndo namalizia chapter za mwisho kabisa. Kumbuka kitabu kiko miaka ya mbele, lakini mwamba ndo alikiandikaga wakati huo. Basi alikuwa anajiuliza katika chapter ya mwisho ni nini angeweza kuweka ili kukamilisha kitabu chake juu ya stori ambayo imepangiliwa ile iliyotengenezwa. Wanamuita Cook Yeon. Anasema najitahidi kutafuta jina ambalo naweza nikaliweka hapa ikawa na maana ya kukamilisha kile ambacho nimekianza. Lakini sasa mzee alichangia, ila mfalme hakupenda kile ambacho kilichangiwa. Pia upande pia anajiuliza maswali mengi sana juu ya kile ambacho nakiweka katika akili yake. Lakini Gilgam aliweza kufika katika ile eneo tu. Anasema anafikiria wakati wa kuondoka umefika, na hiyo ndo sababu ambayo imekufanya ushindwe hata kulala. Anasema utakuwa pamoja kuongozana na mimi au wewe utasalia hapa? Anasema sina chochote cha kuweza kupinga tu, kwa sababu kama umefanikiwa kupata hicho kitabu, basi utakuwa na nafasi ya kuweza kusalia hapa, nitaongozana na wewe kwa sababu mimi nisingeweza kufika hapa pasipokuwa wewe. Lakini sasa nje vilikuwa vinapita vimetaloids vimondogo. Sasa binti alikuwa anashangaa sana. Basi ni majira ya siku nyingine tena, ni siku ya kuazimisha maazimisho ya kumbukumbu, wanasema Queen Dowager, bibi yule ambaye ndo ana nguvu katika jumba la kifalme. Anasema lakini katika sherehe hizi huwa hairuhusiwi kuandaa kitu ambacho kina mchanganyiko au muonekano wa nyama, na nyama haitakiwi kabisa katika hizi sherehe. Lakini binti anasema kuna kitu ambacho kinaweza kawa na mfanano wa nyama ila sio nyama. Binti alivuta kumbukumbu kidogo ili aweze kutambua ni kitu gani. Pasipo na shaka yoyote aligundua ni bilinganya tu. Anasema soy meat. Sasa haelewi kile ambacho kinazungumzwa. Ile binti ambacho anamaanisha ni eggplant pie, yani.
Wanalitaga bilinganya kibongobongo zaidi. Hii ndio itakalo kwenda kufanikisha binti aweze kuandaa mlo sahihi zaidi. Basi watu wengi walikuwa wanatoa tu heshima na kumtakia maisha marefu Grand Queen Doyage. Hata kachalia kaka Grand Prince aweza kumtakia maisha marefu. Lakini ghafla anaingia mke wa mfalme Lady Consolata Kang. Anasema kwa nini umeingia pasipo kuonyesha nidhamu? Anasema nisamehe kwa hicho, lakini pia naomba nikutambulishe mfanyakazi wangu mpya. Sasa mama ameenda kuleta mashine nyingine ya kazi. Huyu anaitwa Cat Lady Kim, ni kizaazaa zaidi. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, ikiwa Nyabumba amepanga kukiamsha siku ya sherehe ya bibi? Hii hapa katika episodi kabisa 23. Tukutane katika episodi ya 24 na 25 siku ya kesho tu asubuhi mida saa 3 tutakuwa tunaluka na episodi ya 24, lakini kama kawaida saa 3 usiku tutakuwa tunaluka na episodi ya 25. Ni mbili mbili tu, tunasalia siku moja kuweza kumaliza hapa kazi kizazi zaidi. Hii hapa Sonde Mgojasoni, Sonde ya Falo DJ. Zidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kwenda zaidi. Lese chao. Kamsamida.